الذي زين السماء بالنجوم والشمس والقمر وزين الأرض بالجبال والأنهار والأشجار وزين الملائكة بجبريل عليه الصلاة والسلام. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا مصطفى طه محمد الرسول الأعظم صلوات ربي وسلامه عليه، الذي كان يدعو الله عز وجل قائلا: يا ربي اللهم إني أسألك علما نافعا وقلبا خاشعا. رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي كان ينام عينه ولا ينام قلبي. رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهم. رسول الله صلى الله عليه وسلم فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدالوه في علم ولا كرم. رسول الله صلى الله عليه وسلم فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منقسم. صلوا على رسول الله. وبعد, ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, tuseme la ilaha illa Allah,
La ilaha illallah,
tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kalima hii ni kalima nzito, kalima ambayo inamfanya mwanadamu awe katika njia ya kufaulu fi dunya wal akhir. Mwanadamu atakapotamka kalima hii kwa ihsani ya kwamba mimi naipenda nafsi yangu, niisalimishe nafsi yangu, akaitamka kalima hii kwa mazingatio, akaitamka kalima hii kwa kutaka msaada wa Mwenyezi Mungu, huyu mtu asiwe na wasiwasi, lazima atafaulu kwa uwezo wa Allah. Kalima hii pia atakayeitamka kwa vurugu, atakayetamka kalima hii bila kuwa na ikhlasi na mazingatio na kujua kwamba nazungumza haya maneno kwa lengo la kwamba mimi nikishazungumza haya ndo nakuwa sambamba na wale waliotangulia katika kuifuata dini ya Uislamu. Ikiwa utaitamka kalima hii bila mazingatio, bila nafasi ya kwamba mimi naitamka ili nipate kuridhiwa kuwa Muislamu, utakula hasara. Na hili wako watu waliotamka kalima hii kimdomo mdomo, wako watu waliotamka kalima hii kwa masikhara, walipata hasara na siku ya Kiyama wanasubirishiwa wakatupwe katika moto. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam halikuwa yeye achangii mkono na mtu ambaye hajatamka kalima hii. Mtume siku moja anaalikwa na Utba. Utba huyu alikuwa rafiki yake na Ubayya bin Khalaf. Ubayya alikuwa mtu mzito sana katika watu Makuraishi wa hapo Maka. Siku moja huyu Utba akawaalika watu masharifu katika nyumba yake, katika wale watu watukufu, watu watukufu, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na yeye alikuwepo katika mwaliko huo. Sasa Mtume akamwambia, wewe Utba, sikiliza, mimi sitokula chakula chako mpaka wewe ushahidie kwamba hapana mola mwingine isipokuwa Allah na unikubali mimi kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ndo nitakula hichi chakula, la sivyo sili chakula hichi. Utba akaona huyu bwana asipokula chakula sherehe yangu itaharibika, mambo yangu yataharibika. Ana watu wengi ambao wanamfuata na wapo katika kikao hichi. Kwa hiyo nisipokubali sherehe yangu itakuja kuharibika na baadaye nitakuwa sina manufaa. Jamaa akatoa shahada. Alipotoa shahada, Mtume akala chakula chake.
Alipokula chakula Mtume, ghafla baada ikamalizika, wakasambaa. Waliposambaa, jamaa akakutana na rafiki yake ambaye ni bosi wake Ubaya. Ubaya akamwambia, ya Utba, sabauta fi dini Muhammadu, we Utba unaingia katika dini ya Muhammadu, unaacha hii dini yetu ya miungu 360, unakwenda kwa yeye ambaye ana Mungu wake mmoja. Utba akamwambia, ma sabautu, mimi sijaingia na hiyo shahada niliyotamka, sikutamka kwa moyo, bado iko hapa mdomoni. Ubaya akamwambia, wewe sijakuamini, wajhi wajhika haram, uso wangu na uso wako haram kukutana, na lau utakutanisha uso wangu na wako nitakula kichwa chako. Kiufupi tu, ili usaiba wangu mimi na wewe uendelee, ili uendelee kufanya kazi na mimi, naomba wewe nenda leo kamtemee Mtume makohozi katika uso wake, kamtemee mate, ndo mimi nitakubali kwamba hiyo shahada uliitamka kimdomo mdomo. Utba akaandaa makohozi muda wa siku 3, jamaa hapigi mswaki, anagandisha makohozi kooni ili atakapoyatoa yale makohozi, atakapoyatupa kwa Bwana Mtume yaende moja kwa moja mpaka kwenye uso wake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume ni mzito, ni mzito sana. Ilifika hatua jamaa akakutana na Mtume mchana, wakakutana mchana. Walipokutana mchana, Utba akatoa makohozi. Alipotoa makohozi akayatupa kwa Mtume Muhammad, basaka ila Rasulullah, akatupa yale makohozi kwa Mtume. Alipotupa makohozi, makohozi yanatoka mdomoni mwa Utba yanakwenda kwa Mtume, yanafika njiani, raja ilaihi kashiyabi minan nari, makohozi yanakwenda yanarejea kwa Utba mfano wa makaa ya moto inamuunguza uso mzima.
Kama wako daraja yao ni sawasawa na manabii wa Israeli. Kweli mimi Musa ni Mwisraeli, mbona umetuficha?
Utba akaungua. Kwa nini? Alitamka kalima hii kimasikhara, alitaka kumtania Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kalima hii ni kalima nzito ambayo leo chukua mizani, ardhi na mbingu weka kwenye mizani, chukua la ilaha illa Allah iweke kwenye mizani, utakuta hii la ilaha illa Allah ni nzito zaidi ya mbingu saba na ardhi saba na viliomo na vilioko, vyote havilingani kwa uzito wa kalima hii ya la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, unapotamka kalima hii, jitahidi kuitamka kalima hii kwa ikhlasi, ili Mwenyezi Mungu aipokee kauli yako na kukujazia kheri katika maisha yako. Tuseme insha Allah.